Mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, comment za watu hapa zimekuwa ni nyingi sana baada ya Nandy bwana siku ya jana kuwa amevalishwa pete, lakini vile vile Billnass bwana amejipapasa, ameweza kutoa mahali ya milioni 10 kwa wazazi wa Nandy.
Okay. Sawa. Milioni 10 parefu jamani.
Bwana.
Hata unajua mimi mwanzo nilikuwa naitaja hapa, nimekaa nikaifikia milioni 10. Milioni 10 nyingi.
Nyingi.
Milioni 10 unatoa kwa mwanamke.
Nyingi.
Halafu ndo wanasema kwamba milioni 10 watu wanasema kwamba unatoa mahali ng'ombe 10 halafu chapati ndo iko hivi.
Lakini sema kwa Billnass itarudi ile hela. Unajua inarudi. Sababu Nandy anaingiza hela.
Kwani zinaweza kuwa zile za familia sasa hivi? Zile hela zinakuwa sio zako.
Zote zinakuwa za familia, yani zinakuwa sio za Nandy tena.
Basi hapo ni angepigwa hata milioni 50. Kama ni hivyo zile pesa za nani zote zinakuwa za kwetu na mwalimu anaweza kuwa na mashati nazo. Lakini inategemea ndugu yangu. Wala wanasikia wapare hela sana hivi, wanapenda sana Wachaga tu na wenyewe yani. Kwa hiyo hela anajenga kwao.
Sasa Billnass ni kule Chuga.
Ni wa kule kule.
Wale wanaelewanaga.
Hapo wameshapatana.
Wale watu wa Arusha sasa wanakuwaga mabahili kwa wanaume ambao wanatokea mikoa mingine, lakini wa kule kule wananyoshanaga mbona vizuri.
Kwa watu tofauti. Sawa. Kwa maana yake hapo
Sababu zile hela kama wameshaoana, sasa wewe jiulize, wewe una mwanamke, mke wako anaingiza hela, wewe usiwe nazo masharti kwa sababu gani?
kwa mfano
Unaweza kuwa nazo masharti na hautaki kumuumiza, yaani kuwa nazo masharti kama umo au umo.
kwa hiyo unataka kuniambia Nandy mishe zake zote binafsi anaweza anazifahamu kabla, yani kabla jana, yani kabla, yani jinsi alivyokuwa kwenye mahusiano, mishe zake zote Nandy zilikuwa anaingiza pesa kama anaweza kuwa anazifahamu na hela anazoingiza kwenye ma digital money.
Zote anazifahamu. Zote anazifahamu. Zote anafahamu kwa sababu yaani zote anafahamu. Ndio maana jamaa akawa mwepesi sasa kutoa hata milioni 10.
Kuna sehemu nyingine Kanandi kanavunga.
Baadaye sasa kisha nani?
Kuna sehemu nyingine labda kana mradi wake ambao kana kamechili, achana yale ma lipstick manini, kana sehemu tu kuna mradi fulani unaingiza hela afu
Billnass mjanja msomi yule, alafu mtoto wa mjini kitambo, long time ago, here here boni here here. Kwa lazima anakuwa anajua. Mwanamke kumbe kuna kitu ananificha. Unakuwa unakifuatilia mdogo.
Nandy pia boni here here.
Ni boni here here, lakini Billnass wewe unamuona hata pigo pigo zake. Yaani ni kamwamba fulani hivi ambako akaongei.
Hip hop
Kamenyamaza yule.
kwamba si hivi yani asiwe anaweza kawa zile hela zote show zile umepiga show Nandy, umelipwa milioni 50.
Yani sio hivyo. Inawezekana asiwe yani kwamba na
Ana manage kila kitu, akamwachia tu huru
Yani ni huru lakini unakuwa unazipiga kijanja.
kwamba wewe baki na hela,
Ona sina mwanangu, hujawahi kuishi na mwanamke mwenye hela ni?
unabaki abaki na hela zako na mimi nabaki na hela zangu, lakini unajua ni pagumu yani ndugu yangu, hoja wewe unachukua tu hizi. Mimi nakwambia ni hivi sawa, hapo kuna hatari. Kuna hatari binafsi ya silaha hata mia mbovu. Nikatu mwanaume wajibu wako ni kuhudumia familia. Kwa sababu unaponioa, wanawake wanasema kwamba unaponioa mimi nimekuja kwako.
Sasa unaambiwa katika yale mazingira sasa ya Nandy na Billnass, Nandy anamkubali sana pia mwamba.
Ya kumkubali sio tatizo. Unafikiri Zari hana pesa, lakini anaweza kumnunulia mtoto wake simu, Tifa simu, lakini kwa nini ampigie Mondi? Kwa hiyo baba lazima wajibike kwenye familia. Kwa hiyo binafsi ana kazi ya kuhudumia ile familia, kumhudumia mke wake, kila kusuka. Na binafsi Nandy ana pesa.
Haina shida, haina shida, lakini yani hela ya Nandy Billnass lazima ataipiga tu.
Hivyo unajua kusikiaga kwamba ile ya kwamba hivi mwanamke hata kama anapokea milioni 1 au anapokea 300,000, ile pesa yote na anakwambia hiyo issue ipo, ni vitu ambavyo lili ni vitu ambavyo yani inategemeana pia na mtu.
Hizo aga nimesema tu. Hujawahi umkamati vizuri.
Unaweza Nandy anaingiza labda kwa mwezi hata milioni 2, Billnass anaingiza 800,000. Unajikuta Billnass ndo na baba wa mji. Kenya anambia sawa, kwenye kosola chakula mtakuwa niachie mimi, kwenye kuhusu chakula mimi nitakuwa nahudumia, lakini vitu vingine vyote mimi ndani. Vingine si ni nini nini ni wewe, mavazi si ni wewe. Kwa hiyo mwanaume unapambana. Kwa hiyo unakuta kamlegezea tu kidogo, lakini pesa mwanaume lazima wajibike. Kwa hiyo kwa mfano wewe mke wako akiwa na issue zake, unamwekea condition gani kwamba hizo hela tutakuwa tunahudumia wote au yani au inakuaje? Lazima mwanaume ubaki kwa mwanaume tu siku zote. Mwanamke hela yake akiamua sasa, acha kidogo nimsaidie mwanangu, naona amechalala, anaweka hela yake. Binafsi anaweza kwambia za Islam kitu chochote pale kwa Nandy. Akavumilia tu hivyo, twende tu kishikaji, tutafika. Mimi nakwambia.
Huyo sasa kwamba kunyanduana kote huko leo ndo mnavalishana pete. Anasema kwamba haya, hongereni bwana Nandy, umeweza, ila lazima mtaachana tu. Hey. Sasa kwamba yani wana roho mbaya kwa kweli. Wa kuona jina hapo Faraja, wa kuona jina hapo Faraja, kumbe huna hata roho ya kufariji mtu, eti wataachana tu. Pumbavu mkubwa wewe.
Ni kama unaombea wenzako waachane wakati ya nini unaombea wenzako mabaya, ombea watu ombea mazuri.
Kwa sababu kwamba Billnass amejitahidi maskini, wamepigania penzi lao maskini.
Mpaka amefikia hatua ameenda kuwin kabisa. Hongera sana kwake aise.
Mwingine anasema kwamba kwani pete zinavishwa mara ngapi ngapi jamani? Umesema kwamba Wachaga mambo ni mengi shoga yangu, wala hata usishangae. Sasa kwamba ile ya kwanza ilikuwa ya kienyeji kienyeji, hakufuata utaratibu. Ya ndivyo alivyoambiwa hata na wazazi.
Kumbe ulivishana tu pete kishikaji. Kweli.
Washana pete kwa kuitana studio. Kuitana kwenye surprise.
Njoo si nini surprises. Ati si njoo alafu na washikaji.
Mtu anafanya show na kuja mvisha pete.
Unamvisha pete.
Wewe ungekuwa mtoto wako ungekubali?
Hapo sio unakuwa umemchukulia hapo kama vile amejizaa. Kwa wazee.
Maana hana wazazi.
Kwa wazee, kwa hiyo maana yake mnaishi kisanii kisanii tu yani, mnafanya mambo.
Unavalisha pete hana wazazi. Kwa manake sasa wangeacha hivyo, hata mahali angepewa Majizo.
Lakini
Sababu walipeana kwenye show ya Homa Majizo, na Majizo ndo aliyepewa taarifa kwamba bwana kuna kwenye show hiyo ya Nandy, naomba nanili unipe nafasi nikamvalishe pete, na Majizo akakubali, na Majizo alikuwepo pale pia kipindi, na jana pia alikuwepo yeye.
maji alikuwepo, yeah. Okay. Akabariki akabless. Na jana pia alikuwepo.
Kwa kipindi Billnass anapeleka nanili, hata Majizo alielezea kwamba sisi ndo tuliotengeneza nini system yote nini nini, ikamficha tukamficha, ikaenda pale kama surprise.
Sawa.
Kwa maana yake wale wazazi wangekubali, maana yake sasa kama pete amefishwa kule tunashangaa hata mahali kumbe.
Kashakula hela huyo. Au hata wazee walipata wasiwasi na Majizo akasema ushapiga na hela wewe. Kwa hiyo kidogo hapo lazima kidogo huyo hajajizaa, ana wazazi wake, ana ndugu zake na nini nini kwa
Ya. Kwa njoo mvisha pete ya uchumba. Kwa kama unatoa na kishika uchumba au kama unatoa na mahali moja kwa moja ni nyie sasa.
Huenda Nandy aliambiwa kwa hiyo lipete livue mara moja na wazazi wake.
Ndio maana aliacha kuonekana naye.
Akaanza kuona akalitupa mbali sana.
Cheza na kauli ya wazazi. Kama nimekuzaa miezi 9 wanaanzaga hivyo.
Kauli umekaa tumboni mwangu miezi 9.
Nikakulea miaka miwili unaninyea. Hiyo pete vua.
Nandi Nandela. Anatoka Nandy jendo ile lake.
Faustina.
Faustina. Faustina, kama nilikuzaa mimi, nika miezi 9 ukaninyea mikononi. Hapa lazima uvue, unaitupa mama. Ni mama nimeshaivua, si unaona sina mama. Hapo sawa.
Eti usanii.
Rudieni tena hicho kitendo ulichokifanya mbele ya wazazi, sio tu mnaitana tu watu watatu wanne na mashabiki wa mziki yenu huko ya nini.
Hao ndo wazazi.
Ya, lazima uwe na msimamo.
Kana wale sheria ipo.
Ya, lazima uwe na kidini, yani kikawaida, yani kimila, yani lazima mnakuwa vile mwakosea heshima.
Sema Nandy kajitahidi bwana, nyumba iko vizuri ya wazazi wake.
Ya, sasa najua kidogo. Alafu naona pia hata mzee pia yuko vizuri tu yule.
Mzee yule.
Yule mzee yule sio kwamba yule kuna
Alafu ile duka nadhani mama yake ndo anasimamia la Nandy Bridal.
la Nandy. Okay. Kawaida sana unatengeneza kwenye akili ya ukibahatisha mtoto wa kike ni raha sana.
Hao ni watoto wenye akili.
Mtoto wa kike akawa katika misingi iliyo bora ni mali safi sana.
Nakula bata.
Mtoto wa kike ni mali safi. Sisi wanaume yani tunatekwa na watoto wa kike, akili na hamu. Mtoto wa kike akishakuteka yeye anakuwa anahamisha kule kwao. Yaani mtoto wa kike ni mali. Mtoto wa kike mali sana, mali.
Anaweza kaliteka liboya lizo madini.
Alafu hela ikawa inakuja nyumbani, baba jengeni. Yaani yule mwanaume mkono kwa mchongo baba na mtoto. Shika hapo hapo mwanangu, usiachie. Kawaida sana mtoto akiwa na akili sana. Lakini sisi wanaume tukitekwa tu na mwanamke, nyie wazazi mniache, mshanizaa nishakuwa, mimi ni maisha yangu. Hivyo yani.
Ni kweli mwanangu, umeongea point. Mtoto wa kike dili, mchongo.
Mtoto akiwa kwa vizuri sana. Sema tu ndivyo watu sasa mambo amepotea vibaya mno, unaweza kulia yaani tena ndio hivyo.
Sema sasa akiteleza kidogo tu.
Yaani ukibahatisha mtoto wa kike sema sekunde 0 tu.
Sema kuteleza ni kidogo sana. Akichenga kwenye reli kidogo tu huyo tunamuokotea katika mazingira ya utatanishi.
Sekunde 0, sekunde ya 7 yani hivi. Hatari mno. Mtoto wa kike ila ni mali.